Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na issue ile ambayo iliweza kutokea siku ya juzi nadhani. Ilikuwa ni juzi usiku ya Lukamba kuweza kumgonga BROWN na gari. Chanzo cha yote inadaiwa ni kisa cha mapenzi. Mambo ya yote, mambo ya kisa chote ni heka heka za mapenzi. Kuna mdada inadaiwa alikuwa anagombaniwa, ndo akasababisha mpaka Lukamba akamgonga BROWN na gari. Lukamba ambaye ni ex wa huyo mdada ambaye anaitwa Pendeza, BROWN ndo mwanaume wa sasa wa Pendeza. Kwa hiyo Lukamba bado kama ana wivu na yule mwanamke wake, lakini pia yule mwanamke huyo ambaye ni ex wa Lukamba alipeleka video zake huyo mwanamke pamoja na Lukamba walipokuwa wakifanya mapenzi, akazipeleka kwa Mange Kimambi, na Lukamba ndo alidai hivyo kwamba yeye ndo aliyezirekodi hizo video, na kipindi wana seksi walikuwa nyumbani kwa huyo mwanamke Pendeza, na akawa anazichukua hizo video. Kwa hiyo alipoziona tu kwa Mange Kimambi kuwa Mange Kimambi anasema na video za Lukamba na huyo mwanamke, basi Lukamba akajua ni moja kwa moja ndo akazipeleka kwa Mange Kimambi. Haya. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, Mange Kimambi bwana amekuja na kudai kwamba mtu ambaye alikuwa anapiganisha yani hivyo vitu, aliyekuwa anapiganisha mpaka Lukamba pamoja na BROWN wakiingia katika mabifu mpaka Lukamba ikapelekea kumgonga na gari BROWN. Manake ni kwamba Lukamba pia alipata maneno kuhusiana na huyu BROWN, au sio? Kwa sababu BROWN ndo yuko sasa hivi napendeza. Kwa hiyo sasa unaambiwa mtu kati ambaye alikuwa anachukua maneno huku anapeleka huku, anachukua kule analeta huku, kwamba anaenda labda kwa BROWN na huyu mwanamke wake ambaye ni Pendeza, anamwambia bwana, sikiliza, Lukamba akasema hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Anatoka pale tena kwa BROWN anaenda kwa Lukamba, anamwambia sikiliza, BROWN akasema hiki na hiki na hiki na hiki. Wanasema huyo Mange Kimambi anasema ni Kwisa. Kwisa anasema Kwisa the silent killer, Kwisa the silent killer. Anasema kwenye hii industry ya umbea hakuna mtu wa kumwogopa kama Kwisa. Jamani bonge moja la mnafiki na silent killer. Manake huyo ni Mange Kimambi ndo anazungumza hivyo kwamba kwenye hii industry ya umbea hakuna mtu wa kumwogopa kama Kwisa. Jamani moja kati ya mnafiki, bonge moja la mnafiki na silent killer. Anasema kwamba chanzo cha balaa lote lililotokea jana kati ya Lukamba pamoja na Pendeza na BROWN anasema kwamba nimeliweka kwenye app. Anasema kwamba anamwambia hivi, kwenye hii industry ya umbea hata mimi msiniogope kama jinsi ambavyo mnatakiwa kumwogopa huyu jamaa. Soudy Brown hakukosea kutengana naye. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi anakuambia mtu ambaye alikuwa anachukua maneno huku anapeleka kule, anachukua maneno huku anapeleka kule, ni huyu jamaa Kwisa. Yakaja akasema pia kwamba Mange anataka umchambe jamani. Yakaja akasema pia kwamba mlisema demo mwenye brichi kichwani tuvae kondomu ngapi jamani, ili nisije nikajichanganya jamani. Yakaja akasema kwamba tumia condom syrup, condom ya maji, unakunywa vijiko vitatu alafu fresh shosho. Yakaja akasema ziwe tatu tena zibane, sio mlegezo. Yakaja akasema ila nyie bwana, mbona kichwa kigumu sana, tulisema uvae sita pa once jamani. Yakaja akasema pia kwamba Mange mambo, nataka nikupe namba ya mwenye nyumba wangu umchambe, maana nadai kodi wakati siku bado. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mlisema mwenye brichi. Okay, amerudia comment huyo. Yakaja akasema kwamba Wanyakyusa hoye. Anasema katika hii sekta hawa watu wanawakilisha vyema sana. Anasema kwamba wanaujua vizuri unafiki. So maana yake huyo hapa anasema ya Wanyakyusa wanaujua vizuri kweli kweli unafiki. Yakaja akasema nimekuelewa, maana niliwahi kuwa na rafiki Mnyaki. Anasema jamani, yule dada hapana.
Huyu akaja akasema kwamba acha tu, yani hili la unafiki ni kabila jingine, anasema lililojificha ndani ya Unyakyusa. Anasema bado wivu na roho kwamba bado wivu na roho ya kisokorokwinyo. Yakaja akasema hata hawa wanapaswa kuwa na marafiki wenyewe kwa wenyewe. Anasema hapo patawaka, kwamba na hapo patawaka moto bado. So huyu hapa anasema kwamba Wanyaki wanapaswa kuwa marafiki wenyewe kwa wenyewe, lakini bado pia moto utawaka. Mwingine akaja akasema huyu demo nasikia ako na doo kweli kweli, ndio maana anagombaniwa. Yakaja akasema Lukawize kachanganyikiwa video yake kuvuja kwa Mange Kimambi. So mkalieni mbali, anaweza akaua mtu muda wowote saa yoyote. Yakaja akasema kwamba mitatu kila kona ujana bwana. Yakaja akasema kwamba mwanume anayejielewa hawezi kupigania mwanamke. Yakaja akasema kwamba we acha kulelewa, kwamba waache kulelewa watakuja kuuliwa siku moja. Yakaja akasema pia kwamba simama hapo hapo. Yakaja akasema pia kwamba imekuchukua muda gani kujua hii emoji ni ya Chidi Benz. Ameshakomaa kweli huyo. Yakaja akasema kazi ya kudeti na mademo wa shamba. Yakaja akasema pia kwamba eti hapo ndio anashtuka vijana bwana. Yakaja akasema pia kwamba ni body gaining tena, wauzaji wa virutubishi. Okay. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haijalishi kuumizwa kiasi gani na una umri gani, ila kila mtu ana mtu wake sahihi katika maisha yake. Ni swala la muda tu kutana na mpenzi wako bora wa dhati asokuwa na majonzi wala karaa. Okay, ni matangazo haya. Yakaja akasema pia kwamba wazee wa kulelewa, hiyo ndo hasara yake.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.